Jirani mwambie karibu kwa neno katika jina la Yesu. Tunapokaa katika uwepo wa Bwana, napenda kuwasalimia nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo nimepewa. Asante mama yetu kwa sababu ya vile Mungu amekutumia. Na siku ya leo nashukuru kwa sababu ya kuruhusiwa kusimama katika madhabahu haya. Asante kiongozi wa ibada kwa sababu ya kutuongoza vizuri sana. Naitwa Pastor Ash. Tumwekee makofi mazuri katika jina la Yesu. Na pia watumishi wote kwa sababu ya kukubali tu siku ya leo tukuwe na ibada ya kipekee. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo watu wameongoza na ibada imekuwa powerful sana mpaka unashindwa ni utahubiri ama ni kumalizia. Sasa nashindwa nielekee na hiyo njia ama ni tafute njia ingine. Lakini huyo Mungu ni wa ukweli na kila mtu, Biblia inasema kwamba mwili wa Kristo ni mwili kama wako. Bwana asifiwe. Ni mwili kama wako. Kuna mmoja alipewa mkono, kuna mwingine amepewa macho, na kuna mwingine miguu. Sasa kuna mtu ambaye Mungu amepatia mambo ya kutuonea. Yaani yeye ndiye macho, anatuonea mahali hatuo. Kuna mwingine ambaye ni miguu, anatembea mahali hatuwezi. Kuna mwingine ambaye ni mikono, ni kufanya kazi ya Bwana na mikono. Praise the name of the Lord. Na kuna mwingine ambaye ni mdomo, ni kutunenea. Na siku ya leo najua kama Bwana atatunenea katika jina la Yesu. Oh, praise the Lord. Na kwa Mungu hakukosagi room ya Mungu. Ukiona Mungu akiongea namna hii, ako na meli kubwa, anataka kuokoa wengi sana. Na ninaamini siku ya leo tutaokolewa na Bwana katika hii meli katika jina la Yesu. Unajua neno la Bwana linasema kwamba Mungu wetu ana masikio na anasikia, ana macho na anaona. Na siku ya leo kila kitu ambacho tumesema na tumenena, nina uhakika ya kwamba Mungu atajibu. Bwana asifiwe. Na juzi Mungu alinifundisha kitu ambacho ningetaka nikuambie dakika moja kabla sijaingia kwa neno, ya kwamba kama kuna watu ambao hawajijui ni Wakristo, kwa sababu wakati Mungu anapoachilia neno la unabii, sikiza hapa, wakati Mungu anaachilia neno la unabii, hilo neno linafanya kazi wakati wewe umelikubali, na linafanya kazi wakati wewe umeanza kulinenea maisha yako. Kama unabii ambao tulipewa mwaka huu na ukaandikwa hapa na tukaambiwa ya kwamba the year of resilience, yani ni mwaka wa kucoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo Mungu anaturudisha katika original form. Unafaa kusema ya kwamba hata kama uko na mashida mingi, I'm coming back to my original form according to the prophecy of God katika mwaka huu katika jina la Yesu. Na hiyo ombi Mungu atasikia. Na hata kama uko na dhambi ya aina gani, usimame na unabii, Mungu anarejeshaga mtu. Nasema Bwana asifiwe. Hii Biblia yote imejaa prophecies, lakini ni prophecy moja tu tulipewa mwaka huu. Wacha shikana na hiyo prophecy, ng'ang'ana na hiyo prophecy. Hata mambo ikiwa imewaka moto, simama kwa hiyo prophecy. Mungu ndiye aliyotuma nabii yako na akanena na akanena. Hiyo maneno nasimama kwa hey, Bwana asifiwe sana. Ndaroga makiugo-inĩ kĩu. In the name of Jesus, hata kama nimechapwa namna gani, nirejeshe to the original form. I pray in the name of Jesus. Rudia prophecy ya Mungu. Hey, nasema turudie prophecy ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali umefinyika sana na niragambia, simama katika prophecy. Hey, unasikia hiyo prophecy venye ilikuwa imekuja. Kama kwetu mwaka huu Mungu alitupatia prophecy. Akatuambia kwamba in Job 36 verse 11 ya kwamba akatuambia ya kwamba if you obey and serve me, you will live my days in prosperity and in pressure. Hĩndĩ ĩrĩa ndaga ona kĩndũ, thiaga akamwĩra nĩwe waririe. Unakuta Mungu amekurejeshea. Hey, praise the Lord.
Leo nataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa strong man. Strong man. Tusome katika kitabu cha Luka 11 mstari wake wa 21. Luka 11:21 inasema hivi: mtu mwenye nguvu aliyefunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akitegemea na kuyagawanya mateka yake, na kuyagawanya mateka yake. Sijui nani ako na Kizungu ama Kiswahili kwa haraka.
No rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũrĩ na hinya, rĩrĩa mũndũ njamba oya indo ciake ciothe cia mbaara arangĩre nyũmba yake mwene, indo ciake ciikaraga irĩ ngitĩre. No rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩ na hinya kũmũkĩra angĩmũtharĩkĩra amũtoorie, nĩamũtunyaga indo ciake cia mbaara iria ehokete, na akagaĩra andũ indo iria akoragwo atahĩte.
Bwana Yesu asifiwe. Jameni, si tuongee jameni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mtu shujaa akitaka kuteka mateka huwaga anauliza mwenye hiyo nyumba anakuwa na nini. Hata wale wezi huwaga wanaiba, anaiba mahali, anaiba mahali. Huwaga anaangalia security ya mahali pale iko namna gani. Yule mtu ambaye ni watchman ama kuna polisi pale ama pengine kwa bank, si mnaonaga kuna polisi wawili wako na bunduki ya aina hii. Yule mwizi anaenda kuiba pale, lazima ajue yule mtu ambaye analinda zamu mahali pale, security ya mahali pale iko namna gani, ni barabara gani tunaweza pitia ili tufike pale, na tukiweza kuteka mateka yetu tutapotelea njia gani? Bwana asifiwe. Sasa neno la Bwana linasema siku ya leo ya kwamba kama sisi ambao tumeletwa katika nyumba ya Bwana, kila mtu mahali alikotoka na mahali aliko, kuna mtu ambaye anaitwa strong man. Kuna mtu ambaye unang'ang'ana na yeye kila siku. Kuna mtu ambaye siku ya leo, hey, praise the Lord. Kwenu mahali tuliambiwa na pasani akianza ya kwamba kuna madhabahu ambayo imeinuliwa katika nyumba yenu, na huyo mtu anaweza kuwa ameteka nyara vitu zenu, na wewe unataka hizo vitu ziwe baraka katika maisha yako kwa sababu ni zako, lakini ziko chini ya ulinzi wa mtu mwingine. Leo nataka kutangaza katika jina la Bwana, every strong man katika jamii zetu, every strong man katika nyumba hii, every strong man mahali unakaa, leo tunamnyang'anya silaha kwa sababu ile vitu amebeba zetu lazima aachilie, na sio tafadhali. Nasema sio tafadhali. Kwenda indo citũ cina andũ tunaziendea leo katika jina la Bwana na ile mamlaka Mungu ametupatia. Haleluya! Ufalme wa mbinguni sio wa kukula na kukunywa, ni wa vita. Ĩra mũndũ nĩ wa wĩra, nĩ wa mbara. Bwana Yesu asifiwe. Unajua asubuhi ya leo tunasihi watu wengine, lakini imefika mahali hakuna kusihi. Niĩ ndũgũgũkĩria thayũ tondũ wa ũtũrĩka waku. Mimi nataka kuingia katika hiyo nyumba. Nasema katika jina la Bwana, lazima tukasirike katika nyumba ya Bwana, tuchukue vitu zetu katika jina la Yesu. Ati ndĩrona mbia harĩa no hena ndũrĩka haha, nĩngweheria ndũrĩka niĩ njoe indo ciakwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ufalme huu sio ufalme wa kubembelezana. Wachungaji ndio wanabembelezana, lakini imefika wakati. Nasema imefika Na Mungu alikuwa anasema hivi ya kwamba nitawapigania, nitawapigania, nitawapigania. Lakini wakati Yesu alipokufa msalabani, alisema nimewapatia nguvu na mamlaka. Sasa ni nyinyi mnapigana. Ero sio wewe ni jeshi leo. Wewe ndiye mwanajeshi. Mwambie wewe ndiye mwanajeshi. Usikubali kukaa tu hivyo. Wewe ndiye mwanajeshi. Sasa nataka tutangaze leo, tumepewa silaha. Hakuna silaha ingine tunaendea mahali. Already tumepewa. Bwana asifiwe sana. Ati njamba karao igoka. Anakalia vitu zako, anakunyang'anya. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu alisema shetani ni mwizi. Haleluya. Na anaitwa mwizi kwa sababu anaiba na anaharibu na anaua. Lakini mimi nilikuja ili muwe na mpate uhai na mpate kuwa nayo tele tele. Kama kuna uhai ya mtu imeibiwa, leo tunainakua katika jina la Bwana. Kama kuna magonjwa imeachiliwa, haleluya, tunaiambia iondoke, maana sisi Yesu alikuja tupate kuwa na amani, tupate kuwa na furaha. Haleluya. Sasa huyu mtu ambaye ni shujaa, ambaye amekalia mali yetu, ambaye amekaa pale. Hebu tusome Ezekieli 11. Kuna maundu maradakaria ũmũthĩ. Niĩ maũndũ maya maradakaria no nginya tũthiĩ namo ũmũthĩ. In the name of Jesus. Unajua sio vizuri, nilikuwa naambia watu wengine ati Mkristo anakaa hoyai. Ati alikuwa ananiambia kuna kanisa walienda. Ni mpaka nikamwambia hiyo kanisa afadhali hivyo ulihama. Shakatata. Watu hawajui tuko na nguvu na uwezo. Juzi hata ni jana nilikuwa napewa testimony moja na mtume wa Inaini. Akaniambia hivi kuna kasichana nataka tuombee. Lakini kabla hatujamuombea akanipatia story ya hiyo msichana. Mpaka nikaona ile nguvu tuko nayo. Sasa alikuwa ananiambia hivi, msikie vizuri. Ati huyo msichana alikuwa anapata, yani ako number 1 kutoka class 1 mpaka class 6. Lakini alipofika class 6, nyanya yake anampigia simu, anamuita, kuja kuja, ni wa Western, kuja kuja unisalimie, nakupenda sana, nini nini nini. Akaambia mama yake sasa twende, shosho anaitana sana, wakaenda. Na akamwambia kwa sababu unakuja namba 1, niletee report form. Kasichana kalienda na report form. Shosho akaangalia report form hivi, akacheka. Daimon. Akafunika, akamrudishia. Wakati wakiwa kwa basi wakirudi, kalifungua hivi kakauliza mama yake, kwani report form yangu imeraruliwa makaratasi? Hii makaratasi nilikuwa namba 1 iko wapi? Kutoka siku hiyo aliporudi Bahati akaanza kuumwa na kichwa. Na kutoka hapo akatoka namba 1 akaenda 30, akaenda 40, akirigia. Sasa alisoma secondary akiwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliniambia kitu, wacha ni kustuka haraka. Kukasirika haraka. Akaniambia, kiza hapo, akaniambia ile kanisa huyu msichana wanasoma. Okay, baadaye nyanya yake amekufa. Alipokufa nyanya yake aliamuru ya kwamba huyo msichana avae nguo ya red, ya white. Sasa huyo msichana alienda ati kwa tailor. Akaambia tailor, nataka unishonee nguo ya pink. Yeye alisema pink. Kwenda kuchukua nguo alikuta ni ya white. Mpaka tailor ameambiwa na maroho utengeneze ya white. Bwana Yesu asifiwe. Alipojaribu kuivaa ikakataa kumtoshea. Lakini siku ya mazishi alipoivaa ikamtoshea. Walipoenda mazishi, sikiza hapa, walipoenda mazishi hiyo nguo aliivaa ikamtoshea. Walipomaliza mazishi nguo ikapotea. Na wakati ilipotea, kutoka siku hiyo anaonaga nyanya yake mpaka akienda kuosha ati niwe unamuosha mikono, anaona ni nyanya yake anamuosha mikono. Akikaa kwa nyumba, hata amezoea kukaa na nyanya yake, kuongea na yeye, na alikufaga. Sasa nataka niwaambie jameni, Sasa kile kilinishangaza, acha nikuambie testimony sasa, hiyo ilishangaza. Kwa kanisa yao, pastor akisimama hivi kuhubiri, anaonaga nyanya yake. Yaani wewe unaniona ukanyona uguo. Unaona kama mimi nyanya yako. Mpaka nikasikia nimekasirika vibaya sana. Na nyanya alikufa. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoenda kwa akina mtume Wainaina, alishangaa. Wakati Wainaina alisimama hivi, unajua sasa wako na meeting zilikuwa zinaendelea. Wakati Wainaina alisimama hivi, alishangaa kwa nini huku sioni nyanya? Mpaka anamtafuta. Aliona kile kilishangaza, ati aliona watu wanne. Sasa aliona mtumishi Wainaina amesimama hapa, akaona malaika wa Mungu aliye na panga. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Akaona mtu mwingine ambaye anakaa Yesu, na akaona watu wanne wamemulinda hivi. Nataka niwaambie jameni, tuko na nguvu, tuko na uwezo. Haleluya! Tuko na neema. Vitu zetu tunaziendea. Hata kama nyanya alienda nazo kaburini, no nginya tucigĩre. Lazima tuziendee. Ile ilinipatia kuni ya kwamba aliona mtumishi wa Bwana ambaye amesimama, hakuona nyanya yake, aliona malaika ambaye ako na kisu. Kuanzia leo katika jina la Bwana, hii madhabahu, watu ambao wanaonaga nyanya, kuanzia leo waone malaika aliye na upanga, waone malaika katika madhabahu yetu ili wale wa Yesu. Haleluya! Kuna vitu tumenyang'anywa na tunaziendea kutoka siku za Yohana ambaye ni Mbatizaji. Maandiko inasema, my kingdom suffereth violence and the violent shall take it. Unanyakua cha nguvu. Ila usioke by force. Mwambie by force. Haleluya. Akorwo ciana ciaku zimenyang'anywa grade, tunazirudishia by force. Ambia mtu by force. Tunataka katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Tunazirudisha by force. Hii mambo ya kuambia shetani ate nitakusema kwa baba, hiyo imeisha. Hatumsemi, tunanyakua vitu zetu. Utaleta kiti yako. Utaleta shamba yako. Wacha hii maneno ya kubembeleza. Ni kule hemu oda. Ataleta mali yetu. Mawe ya hii presenta analeta. Title deed zetu tunaleta. Tunazinyakua. Haleluya. Hebu nisomee Ezekieli 11. Kwanza ile ya Kikuyu inasemaga vizuri sana. Ezekieli 10 kuanzia 1. Baka au kili kusoma.
O na ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro, o kũu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25, na thĩinĩ wao ngĩona
Jazania,
Jezania wa Azuri na Pelatia wa Benaya, nao maarĩ anene a rũrĩrĩ.
Pelatia, Benaya.
Nake akĩnjĩĩra atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu, nao nĩo mahotomagia maciira itũũra-inĩ rĩrĩ. Mahotomagia maciira itũũra-inĩ rĩrĩ. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ, 'Ihinda ti ikinyu, nĩtwĩyakĩre nyũmba, ĩĩ, itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũũragwo
Itũũra rĩrĩ nĩ nyũngũ na ithuĩ twĩ nyama.
Tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ, wee mũrũ wa mũndũ.
Wewe toa unabii. Haleluya.
Ratha, ratha, ratha ngĩgĩcoka
Rehe ngũteithie. Wewe no ũrakũra. Bwana Yesu asifiwe. Umefikisha ngapi? 5, eh? Oho. Ngĩcoka ngĩkĩrwo nĩ Roho wa Jehova, nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aria uge atĩ Jehova oigĩte ũũ, ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte
Andũ arĩa moragĩtwo
Ehe.
itũũra-inĩ.
Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ, na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre njĩra-inĩ ciao rĩ. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio magũithĩtie gatagatĩ-inĩ karĩo rĩ, nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ rĩ, nĩrĩo nyũngũ ya kũruga. No rĩrĩ, inyuĩ nĩmũkarutũrũrwo mume kuo. Gwĩtigĩra mwĩtigĩrĩte rũhiũ rwa njora. Wacha tu ni nene tu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kuna watu ambao wanakaa katika mji, wanakaa katika gate ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anaitwa nikaona Azania, nikaona Pelatia, nikaona wazee 25 ambao wanakaa katika mji na kazi yao ni kutangaza. Na wanatangaza ile silaha tumepewa kubwa sana ni ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatangaza, wanasema na mji huu wote ni sufuria, na watu wa mji huu ni nyama. Na kwa hivyo Pelatia na Azania na wale wazee 25 wamewekelea hiyo nyungu kwa moto. Sasa akina mama Kamau wako pale, Njoroge mehau, Wanjiku wako pale, lakini Bwana Yesu asifiwe. Huyu nabii anaitwa Ezekieli, Mungu akamwambia toa sauti na utangaze ya kwamba katika mji huu sisi sio nyungu, na utangaze katika mji huu sisi sio nyama. Ndoka kuga mũthenya wa ũmũthĩ, ile familia yako imewekwa kama kwa nyungu, leo tunaitoa katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ako na nyungu ya kwamba anapika mpaka grade za watoto. Unakuta watoto wetu venye wanaendelea kufika form 4 ndio wanaendelea kurudi nyuma. Vile kanisa inaendelea, kuna watu wamechukua nyungu wanawekelea, wanatangaza. Siku moja tulikuwa ninatoa ushuhuda tu na mama tukiongea tu pale story zetu. Kaniambia hiyo kitu iligusa sana. Ati siku moja sitapelekana na ile story sana, lakini nataka ushike point. Siku moja alienda kufanyia pastor wake Bishop Emily shopping. Alipofanya shopping, nakumbuka vizuri akiniambia ati alikuwa akaa pale Coronation. Sasa akafika pale Coronation kwa nyumba yake, akakuta geti ya kwanza imefungwa na kuna kageti kingine nyuma. Kwa hivyo alizunguka nyuma akafungua kageti, akaenda mpaka kwa mlango. Akitaka kugongagonga mlango aingie, akasikia kuna watu wanaomba, akanyamaza. Aliponyamaza, unajua alikuwa anasikiaje? Ati wale wa mama wameshikana mikono na ile ministry walikuwa wanaenda kama ministry kama hii, ati wanachibua kila mmoja, wanachibua kaburi wakiweka kila mmoja. Na kwanza yule walianza ni Bishop Emily na ako kazini saa hiyo, ako mahali anahubiri Injili, lakini wao wameshikana mikono, wanatangaza tumechibua kaburi, tumeweka Bishop Emily, tumemfunika kwa jina la Yesu. Wanashika huyo mwingine, wanamweka kwa kaburi, wanafunika. Sasa Mungu alimweka pale, akaanza Funua. Rĩu kĩrĩa akenire nĩ kuga atĩ mathikang'ania nake agathikũria, mathikang'ania nake agathikũria. No tanjĩra korwo ndarĩ hau. Kuna watu wameweka nyungu, na siku ya leo katika jina la Bwana, hizo nyungu zote lazima tuzitoe kwa moto, maana sisi sio nyungu na sisi sio nyama. Haleluya! Wewe ndũrĩ nyũngũ, wewe ndũrĩ nyama. Haleluya! Hiyo nyungu waliwekelea leo watakula bila kitu, maana hatutakuwekwa kwa hiyo nyungu. Kuna wamama wamewekwa kwa nyungu, leo tunawatoa kwa jina la Yesu. Kuna wazee wamewekwa kwa nyungu, leo tunawatoa. Sema tunawatoa kwa jina la Yesu. Haleluya! Hawa wazee wanakaa kwa geti 25 wanatangaza. Mungu ameniambia niwaambie siku ya leo ni siku ya kutabiri, ni siku ya kutangaza. Na unajua wanakaa katika geti ya kila familia, wanakaa kwa geti ya kila familia, wanasema aya matigathie wewe, aya matigathafaulu, hawa hawatasoma, gutigakuo nyũmba iga gũkũ. Leo tunatangaza. Haleluya! Mungu awajaze na roho ya unabii. Kazi yenu ni kutangaza sasa. Hey, haleluya! Tunatangaza in the mighty name of Jesus. Nĩnjamba karao kĩrĩa menakĩo no thuburia na haleluya, na wako na kuni na wako na kila kitu, lakini tunawanyang'anya sufuria, tunawanyang'anya ile upishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njamba yothe karao tunamnyang'anya vitu za vita, maana tunaenda huko na AK47 na ako na panga. Unajua wengine hapa wanafugagwa na vitu fani, unafugwa tu na wahetwo na karũrigi bado geria gatona karũrigi. Na Mungu wetu ametupatia silaha zaidi ya hata sio silaha kidogo, silaha kubwa sana. Sasa ukienda hapo tu unakuta mwingine amefungwa na kakaba tu, badala ya kumwambia umefungwa, wewe unakata kamba, unamwambia dada, twende kwa jina la Yesu. Ah, haleluya! Kuna mamlaka ambayo tumepewa leo, tunafungua watu katika jina la Bwana. Haleluya! Athuri arĩa 25 wanakaa kwa gate, kuanzia leo tunawatabiria. Na maandiko yanasema kwamba alipokuwa anatabiri, Pelatia na Benaia wakaanza kukufa. Tunatangaza katika jina la Bwana, wote wamesimama kwa geti zetu. Hiyo maroho kuanzia leo ianze kukufa, ianze kukufa moja moja, ianze kuondoka in the name of Jesus. Maana wewe sio nyungu, wewe sio nyama. Kwa nini kwa bare yao ndwire cio kwa bare itũ ti nyama, nĩ twarega ti nyama cia ngoma. Haleluya! Mwambie katika jamii yako sio nyama, jamii yako sio sufuria. Haleluya! Ciana ciakwa ti nyama. Nĩ ndarega. Watoto wako sio nyama, watoto wako sio kitoweo. Ati kuna mtu anapanga kukula sapa na ni watoto wako wanakula. Nimekataa, tumekataa. Hatutabembeleza shetani. Ati rĩu mũthũkuria nĩnjigĩrĩre na maĩ nĩ gũtherũka, no mwana wa ng'ania nĩwe ũroka kwagĩrwo. Nimekataa hiyo, nasema nimekataa hiyo. Hata kama wanakunywa mchanga, tumekataa wawekwe kwa sufuria. Haleluya! Sema watoto wangu na mzee wangu na jamii yetu sio sufuria na sio nyama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao unakuta ya kwamba Mungu ametuinua, lakini shetani anafanyaga ulie kwa sababu pengine ya watoto, pengine anafanya ulie kwa sababu ya mzee, anafanya ulie kwa sababu ya kile ambacho ni chako kinakugusa, yani kile gikuhutagia. Na unakuta ya kwamba ile plani amepanga ni ya kwamba wewe uko na nguvu ndio na uko na uwezo, lakini anajua wewe kwa sababu unaniwezaga nitakuja kwa watoto ama nitakuja kwa mzee. Unakuta ya kwamba wewe hata haulii kwa sababu yako, unalia kwa sababu ya wengine, kwa sababu already shetani ameweka sufuria. Lakini leo Bwana ametuambia tutangaze na mdomo, ile nyama yote amepaka kwetu hata kula. Kuna mchungaji mmoja tulisoma naye Bible school, alikuwa ananiambia story Siku moja yeye ameombea familia na akashika familia yake akaileta kwa madhabahu. Akasema, Mungu, jambo watoto wakiwa wadogo tu, jambo moja na kuomba ni ya kwamba huyu mimi na mke wangu na damu yangu yote isiwahi tolewa kafara kwa shetani. Na akaomba ombi nzito sana na akapatiana sadaka. Baada ya miaka mingi msichana wake akafika form 4, akafika form 2. Akashikana na kikundi ya watoto wengine wa Nairobi na wa Mombasa. Wakamuingiza kwa kikundi ambacho hakielewi. Na huyo msichana akaambiwa ya kwamba, yani unajua wanaenda na stages. Wakaanza kuingia kwa stages, kwa stages, kwa stages. Stage moja ikafika sasa ni ya kutoa mtu ambaye unapenda. Akaulizwa atatoa nani, akasema atatoa mama. Hata pastor alituambia hajaiambia bibi yake ni yeye alikuwa the best. Kwa sababu bibi alisema usitoe baba yako. Baba yangu ananipenda sana. Toa mama. Wakati walienda hiyo kikundi yao, kwa sababu hiyo unafanya kafara mahali aliko, anaweza jikata na kisu, anaweza fanya accident na nini na nini. Yule mkubwa wao alisema hiyo damu yake imekataliwa. Wakaulizwa kwa nini? Ilipewanwa covenant kwa Mungu ya kwamba jamii yao na watoto wao wasiwahi tolewa kafara kwa mapepo. Walijaribu kuitoa ikakataa. Bwana asifiwe sana. Ikasemekana ya kwamba yeye apate boyfriend, apate mtoto, huyo mtoto atatolewa. Akapata boyfriend, akapata mtoto. Unajua mama yake alikuwa, huyo pastor alikuwa anatuambia, walikuwa wanaamsha huyo msichana 3 hours. Mtoto analia, wanajaribu kumwamsha, haamki. Sasa wanaenda wanaendea mtoto, wanaenda na shosho yake. Anaenda nakaa na yeye shosho yake. Asubuhi ndio namuuliza, tumekupigia makelele, tumekujaribu kukuamsha. Wanasikia tu ni kung'orota anang'orota. Kumbe saa hiyo ati hayuko hapo, ameenda mpaka Mombasa. Sasa wako huko sijui Indian Ocean. He, Bwana Yesu asifiwe. Na lakini wanamuona akiwa wapi? Kwa kitanda. Sasa alikuwa anatuambia wakati hao katoto kalifika sijui grade 1, kakajaribu kutolewa. Shetani hakujua huyu mzee alikuwa amesema me and my brethren. Tumeweka covenant na Mungu na hakuna yeyote atakayetolewa katika kafara ya shetani. Walijaribu kutoa katoto, katoto kakasema deja deja deja. Ninatangaza leo kwa ile mtu wako hapa, wajaribu kutoa familia yako, unatangaza deja deja kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Sema deja. Haleluya! Hautatolewa kafara, watoto wako hawatatolewa kafara, jamii yako haitatolewa kafara. Wewe sio sufuria na wewe sio nyungu. Tunasema watoto wetu hawatatolewa kafara kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka kumaliza na hii katika kitabu cha Mitume 12:1. Somaji Bible sana, lakini nataka tumalize na hii kwa haraka nisomewe.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩtuĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ.
Ehe. Ehe.
No rĩrĩ, na rĩrĩa onire atĩ ũguo eka
Ni wakenia. Ehe.
nĩgwakenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero o nake. Namo matukũ macio maarĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia.
Kinyia hau. Kinyia hau ni gate ya kuimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba kuna mtu anaitwa Herode. Na Herode Akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate iliyochachwa. Nataka nikwambie siku ya leo, kama hautadili na the strong man, huyu strong man anashikaga kamoja kamoja. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu strong man alianza na mtu anaitwa Stefano. Katika kitabu cha Mitume chapter 7 alianza na Stefano, na maandiko yanasema ya kwamba alimuua Stefano na watu wote wakashangilia kwa sababu Stefano amekufa. Na Stefano hata wakati alikuwa anapigwa na mawe, maandiko yanasema ya kwamba Stefano akipigwa na mawe alisema, Bwana wasamehe, maana hawajui kile wanafanya. Na Biblia inasema kwamba akaona mbingu imefunguka na akaona mwana wa Mungu amekaa katika kiti cha enzi. Praise the Lord. Sasa ameua Stefano. Jambo la pili, akashika Yakobo akamuua. Kanisa tu linaendelea kusambaratisha. Lakini wakati alimuua Yakobo, wale ambao hawakuwa Wayahudi wa kanisa wakafurahia, wakashangilia. Sio watu wote wanakufurahia venye unaendelea. Hey, Bwana asifiwe sana. Sio watu wote wakienda mlima, wakitaka mlima huu uwe umeinuliwa sana. Na maandiko inasema akashika Petro, kanisa likaamka. Usikubali kuanzia leo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja wameua Stefano, wakaua Yakobo. Usikubali waendelee na Petro. Maandiko inasema waliposhika Petro, kanisa yote ikasema hakuna kukula, hakuna kukunywa, na Petro hatauawa. Ninatangaza wameua baba ndio, wameua mama ndio, lakini wanataka hata wewe wauawe. Tumekataa katika jina la Bwana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wameshika Petro ili wamfanye kama vile wamefanya Yakobo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ameanza biashara, biashara yake imeenda vizuri, lakini imeauctioniwa. Naye dada yako amechukua ingine, nayo imeauctionia. Usikubali ya dada yako ichukuliwe. Sasa ni wakati wa kusimama. Ndugetikire Petro oragwo. Oh, mothe nĩ twarega. Wameua Stefano ndio tumezika. Wameua Yakobo ndio tumezika, lakini hawataua Petro. Maandiko yanasema kanisa likakutana, likasema hatutakubali. Na Biblia inasema kwamba wakaomba. Si useme wakaomba. Ninasema kuanzia leo, Ngai nĩacokagia mahoya. Walipokutana wakaomba, wakaomba. Malaika, Mungu akatuma malaika akamwambia enda ufungue Petro. Mpaka Petro akaona kama ni video. Maana alikuwa amefungwa miguu, amefungwa mikono. Malaika akakuja akamgonga, akamwambia amka. Petro akafunguliwa mikono, akafunguliwa miguu, akaongozwa. Leo nataka kuambia katika jina la Yesu. Wameua Yakobo, wameua Stefano. Kuna vikundi ya maombi ilianzwa, waliua hiyo. Kuna ingine ilianzwa, wakaua hiyo. Sasa wanataka kuua hii. Tunatangaza hawataua. Nimeachilia neno la unabii ya kwamba hii haitauawa. Hii ndio Petro yetu, haitauawa. Hata wafanye dhambi, Mungu atawatoa. Lakini hii Petro atasimama. Petro ndekuragwo, nĩkuuga Petro ndaroragwo. Haleluya! Wanaweza kuwa wameua wainjilisti wengine, lakini wainjilisti hawa hawatauawa, hawatauawa. Na nguvu ya maombi ikamtoa Petro Walipanga wakaua na watu wakafurahia ya kwamba tumeua. Usikubali sasa waendelee kuua. Praise the Lord. Unajua shetani anakaaga plani ile unaonaga ya wanasiasa ya kwamba hajakuweza saidi hii, anaenda saidi hii, akishindwa saidi hii anaenda saidi nyingine. Lakini nataka nikuambie leo, si wameua Stefano, si wameua Yakobo, Petro hatauawa.
Amen.
Ministry ile umekuwa nayo, pengine wewe ulikuwa ministry ya kufagia kanisa, wakakuendea. Unajua kuna watu wanafikiria ati kufagia ni mchezo. Kwa hata kihoro hiki gĩothe gĩthambagia ũgĩcoka na thutha gũkũ, hapa hakuna mchezo. Mimi nilijaribu siku moja kuosha kanisa nikasema kai, na arĩa mathambagia me hinya. Ndĩrainamĩrĩra ũguo ngĩigua mahĩndĩ maciuma itangĩinama. Lakini unakuta mtu dakika 10 amemaliza. Lakini kuna wengine unakuta hiyo huduma imeendewa mpaka ameacha kufagia. Sasa anaanza ingine ya kupanguza viti, inaendewa inamalizwa. Anaendea ingine, anajaribu kufagia huku kutoa makaratasi. Na bado hata hiyo anaendewa. Gũtirĩ ministry ũtagathiĩrwo, no kĩrĩa wĩkaga nĩ kũrega ũkũrega. Ah, Bwana asifiwe sana. Nimekataa mahali niko. Hata wakiniendea sitang'atuka na sitaondolewa na sitauawa. Ĩro ũcio ũngĩ ndũgetĩkĩre kũragĩrwo ministry. Haleluya. Usikubali waue ministry. Usikubali waue mahali uko. Nimekataa waue. Bwana asifiwe sana. Bishop watu walikuwa wanatupatia testimony inafurahia sana. Ati siku moja, unajua zamani venye tulikuwa tunapiga darama na karingaringa hizo vitu. Sasa kuna watu wacha sasa siku hizi wanapigania keyboard. Zamani walikuwa wanapigania darama. Sasa kwa kanisa lao wamama kukawa na kikundi kimoja kinaongea, msikubali Mungai aguze darama. Anaitwa Bishop Mungai. Sasa hiyo ilikuwa hiyo kijana Mungai. Msikubali kijana Mungai aguze darama. Wewe uchukue drama ya nizikuwa 4. Wewe moja, wewe moja, wewe moja, wewe moja. 4. Na ukichoka kuna wengine wanne walisafu wako hapo. Sasa walikuwa na sasa ako hapo wanaimba nyimbo na yeye anapenda kucheza drama. Ati akaona sasa huyu amechoka na hampei. Yule amechoka akaenda na drama na drama akapea yule alikuwa ameongea. Sasa akafikiria huyu mwingine atachoka ampatie. Naye huyu amechoka akaenda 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 akapea mwingine. Hivyo hivyo hao wanne hawakupea. Gĩthomo gĩathirire atarĩ aneo ndara. Bwana asifiwe sana. Akajua sasa unajua kuko kihere moja. Kihere moja ikamwambia wewe ndukahutie ndarama gũkũ. Yaani wamepangana kuua nini? Ministry. Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa akajua kwanza kama drama ziko hivyo nitaenda kalingalinga. Sasa waking'ang'ania drama, yeye alikuja na kalingalinga. Hamwezi mkaua yangu. Sifa ikaendelea, akatoa kalingalinga yake. Akadansi, akadansi, akadansi. Sasa ilipomalizika, waling'ang'ana na hiyo kalingalinga mahali ameweka. Wakachukua, wakaficha mahali pengine. Na wakapatia mzee mwingine, wakamwambia wewe ndio utakuwa ukicheza nini? Kalingalinga. Sasa Sunday ametafuta kalingalinga imekosa. Wakati wa sifa ndio aliona na mzee mwingine akicheza kalingalinga. Sasa akasema nitafanya nini? Alienda akatengeneza manyaga. Huyu ni mtu alikataa kufa. Nataka niwaambie jameni, ndugetikire kuhĩngwo na ndugetikire gũkuĩra harĩa ũrĩ. Usikubali kukufia mahali wamekuweka. Alienda akatengeneza manyanga. Akatengeneza manyanga yake. Ile ile akatafuta nyota nyingi. Yeah? Akatengeneza. Sasa huyu akitoa kalengalenga na hawa darama naye akatoa manyanga. Watu wakasema na hiyo manyanga, unajua kuna washirika innocent. Walikuwa wanamwambia Ngai, brother leta ile manyanga yake. Hiyo manyanga si unitengenezee. Tuwe tunasifu pamoja. Usikubali waue ministry. Wakipita darama, wewe chukua kalengalenga. Wakipita.
Lakini unakuta Biblia imesema ya kwamba Herode alisikia Wayahudi wamefurahia kwa sababu ya kuuawa kwa James. Ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Usifikirie ati wale wanafurahia ni wale wako nje. Wayahudi wenyewe ndio walifurahia sana kuuawa kwa Yakobo. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ũrathi ũcio ũrathaga ũkue. Ni andũ aingĩ mũno, ni watu wengi sana ambao wangetaka hiyo tu kupiga drama yako ikufe. Ni watu wengi sana wangetaka hivyo unaongozaga ibada ukose kuongoza, lakini leo usikubali ministry iuawe. Ndio wameua wengine, tumeshika Stefano, tumeshika Yakobo, lakini mimi watanizika. Sema kuanzia leo, mimi sitazikwa, huduma yangu haitazikwa, mimi nitasimama kama Petro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Haleluya! Hata huduma hii haitazikwa. Tunatangaza kuanzia leo itasimama kama Petro, mpaka wanafunzi wakashangaa, Petro ametolewa na nani jela? Kuna Mungu anatoa watu jela. Hiyo jela umewekwa, tolewa. Hiyo jela umewekwa, tolewa. Sasa the strong man, ili uweze kumshinda, identify one. Elewa kwenu ile roho ya kwetu ambayo imeshika kwetu, the strong man wa kwetu ni mwizi. Hata mkiokoka unasikia tu kuiba sadaka. Strong man anaga nini? Hana adabu.
Ngai Bwana.
Ukiona makanisa hii makubwa makubwa, hii makubwa sana, sitaki kutaja. Unajua mpaka uweke simu vizuri. Kwa sababu kuna mtu anawezekana kwa strong man ni mwizi. Na strong man huyo hajamdiu na yeye. Sasa anasikia tu mkono umeenda peke yake. Na unajua, Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na unajua wengine hawaibaki kwa sababu kwao hakuna. Ni roho. Unakuta ni strong man. Strong man yule ako katika nyumba boma yenu ni mwizi. Sasa nyinyi wote mnasikia tu kuiba. Mimi naambiaga mtu kama huyo, Mungu ili akuokoe kabla hajakutoa hiyo roho ya strong man, kama hujaishida, acha kuwekwa mahali ambapo wewe ndiye unaweka pesa. Ate kiama gĩoka gwaku nĩwe gĩkũnengera mbia. Strong man ahota gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Unakuta umezitumia. Na unajua kuna mtu analalaga njaa na ako na pesa ya wenyewe. Lakini kuna mtu kama mimi siwezi. Strong man anaweza amka. Nĩngacokia rũciũ, reke nyambe ndĩcihũthĩre. Bwana asifiwe sana. Nao wanazitaka siku ile si. Mzee mmoja Nairobi alikuwa anatuambia alikuwa anaweka sadaka na alikuwa na 25,000 na alikuwa foreman. Alikuwa ameheshimiwa hiyo kanisa, alikuwa foreman. Sasa mafundi wa kulipwa wiki moja. Mafundi wakaleta shida. Kaambia wacha tuongee na mdosi. Akaongea na yeye akasema, kesho nitawalipa. Haya, Monday wakaingia kazi. Wakaenda the whole week. Saturday wakimpigia simu ni mteja. Sasa wanataka mpaka kumaliza nini? Yule amesimamia. Kamwambia hatuendi leo. Hata kama tutaenda kwake tulale huko. Atupatie pesa. Wiki mbili. Unajua ni wazee wenye tulikuwa tunajua hapa mzee anaenda nyumbani bila nini? Bila kitu. Sasa alikuwa anatuambia, aliona baadaye hii aibu. Si niwalipe tuonane na yeye. Akatoa sadaka 25,000. Akapeana. Akaachwa sasa aitishage. Kabla nitakutumia wakati simu ilipokuwa. Nitakuwekea. Ni venye nilienda bank nikaona nikapanga laini. Sijui kukafanyika nini kwa bank, alijidanganya tu hivi. Unajua hiyo pesa huyo mzee alijaribu kuirudisha ikakataa. Na saa ile alipeana, saa hii ingine ndio alimwambia na tulikuwa na hizo 25. Kuna kazi inatakikana. Alijaribu kukopa haikufika. Watu wote wakasema kanisa na tunaona huyo mzee ni mwizi.
Juu saa ile tunataka pesa. Mpaka siku ya leo hajaiamka. Huyo mzee alimalizwa na hizo pesa. Kwa sababu strongman wa kwao alikuwa huyo. Bwana asifiwe sana. Jua strongman wa kwenu ambaye anamalizaga nyinyi. Kuna strongman ambaye Bwana asifiwe sana. Ni wa usherati. Na sio kupenda watu wanapenda. Anakuta ile strongman inashika huyu, inashika huyu, ni kama ile Daudi. Daudi alisema ya kwamba huyu hata mama yangu na nyanya yangu walikuwa wote washerati na nikazaliwa kwa usherati. Sasa anajaribu kujitoa, anajaribu kujitoa. Sasa hiyo strongman lazima ujue ni gani ambayo inadili kwenu ili tuifuke. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuvuke hii strongman iachane na wewe. Nasema Bwana asifiwe. Hata strongman mwingine ni ya uongo. Unakuta hata unadanganya na hakuna mtu amekukimbiza. Hata unapigwa na mtu, hey, by the way weko. Niende town na uko hapa church. Uko hapa nje. Na hata hakuwa na haja. Yaani unakuta ni kitu kiko automatic. Sijui kama mnaonaga wale watu wanaongeaga vibaya. Unajua kama kwetu. Familia ya kwetu inakuwaga na hiyo msemo. Yaani aito kwaria ng'ara gwitũ rĩu gwitũ mũciĩ. Gwitũ mũciĩ mami witũ na ciana citũ na cũcũ. Niĩ ndamakorire makĩaria ng'ara. Rĩu ũrĩa tugaga nĩ ruga. Ona ndahikia mũtumia nĩ arakarire mũno tondũ maũndũ marĩa ndamwĩraga rĩ. Alikuwa anashindwa huyu ananiongelesha vibaya kwa nini? Ati ndamwĩraga atĩrĩ, ai ũreciria rĩu kiugo gĩkĩ gĩa gũtuaga mũno na niĩ ndiramenya. Atĩ ũreciria. Ngamwĩra, ũreciria gũka gũkũ nĩ raithi? Yaani unafikiria kukuja hivyo ni rahisi? Yeye anakasirika na anajaza. Wakati nilimpeleka kwetu, akasikia tunaongeaga hiyo lugha, akasema gani? Ona kaba we. Bwana asifiwe sana. Strongman ya kwenu inaweza kufanya usiende mbinguni. Strongman ya mtu anaitwa Musa ni ya kukasirika. Musa alikuwa anakasirika, anakasirikia mpaka Mungu. Mpaka ukisikia mambo ile Musa alikuwa anajibu Mungu, unasema gani? Ati anaambia Mungu, sasa unataka kuwamaliza? Sasa akainuke. Sasa hawa unataka niwazae mimi? Mimi ndiye niliwazaa ili unitese na hawa watu. Mungu anamwambia Musa, pole pole pole, horera horera mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa roho ya kukasirika. Unakasirika mpaka sijui kama mnaona mtu anakasirika mpaka anatetemeka. Anakasirika, anatetemeka mpaka watu wote wanapotea. Venye amekasirika. Bwana asifiwe sana. Kuna mshirika mmoja alienda kwa pasta moja wetu, unajua huyo pasta mjui. Alikuta okay, stima sijui alipewa pesa alipe stima, hakulipa. Na ni mtoto wa mchungaji, hakulipa. Sasa pasta anakuta miezi mitatu haijalipo na anampea pesa, ni kijana yake. Sasa watu wa stima wamekuja. Anawakuta wanataka kukata. Wewe mnakata kwa nini? Sababu ulipaji. Akaita kijana yake. Wewe ni nini? Akasema baba nilikuwa na shida ya pesa sasa sikulipa. Sasa hiyo amekasirika kabisa, ndio mshirika anaingia. Mshirika anamwambia Bwana asifiwe. Asifiwe nini? Kukasirika inablokaga mpaka your mind. Hata hujui ni nani hujui ni nani unajibu. Ilibidi bibi yake amvurute waende na yeye na pale. Sasa wakati alirudi nobody alisema, ai, kweli yake. Pole. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio strong man ya kwao. Sasa hiyo strong man kama hautaifuga, kama hautaiweka chini na silaha zile Mungu amekupatia ndio itakuweka chini. Nasema Bwana asifiwe sana. Lazima tujue ya kwamba strong man wa kwetu ni mgani.
Ili tumuvuke na ili tumunyang'anye vitu za kwetu, tuende na mapokezi yetu. Nasema Bwana asifiwe sana. Strong man wa kwenu ni mgani? Sasa lazima ujibu hiyo. Praise the name of the Lord. Unakuta ya kwamba strong man mwingine ambaye uaga anatesa watu. Unakuta ya kwamba kwenu pengine hiyo strong man yako kwenu ni watasa. Hakuna kitu kinazaaga. Ni wa utasa tu. Ukianza kitu yote inaisha. Hata upewe pesa ngapi. Tulikuwa tunadili na kesi nyingine na dada mwingine. Mimi nikubalie nitoe ushuhuda hii. Kwao kulikuwa na hiyo strong man mingi, sababu tunadili moja kwa moja. Alikuwa ananiambia, "Pastor, kwetu ile strong man iko kwetu. Ile roho iko kwetu ni mbaya sana. Hakuna mtu anakaa biashara inafaulu." Sasa mmoja wao ako ng'ambo. Anamwekea bibi yake vitu hapa. Kuna siku amemwekea nguruwe. Nguruwe nyingi. Kwa hiyo boma zikawa nguruwe nyingi. Mmoja ameamka asubuhi akakuta zote zimekufa. Everything. Sasa ataambia mume wake aje na ako ng'ambo. Sasa mpaka unashindwa utamwambiaje? Akasema okay, haidhuru, hata nguruwe si mzuri, hata kulingana na maandiko sio ufalme, iwekwe kando. Kawekewa ng'ombe. Ng'ombe za grade, na unajua huyo ananunua pesa za pesa nyingi. Yaani utakuta zile hazina mpaka zinaangaliwa daktari. Veterinary. Angalia. Asema hizi ni sawa. Kawekwa. Aliamka siku moja akakuta zote zimeinua miguu juu. Yote. Akamwambia sasa, wewe kulingana venye unaendelea, wacha tukuwekee kuku tuone zitafaulu. Mpaka akanunua zile zinaitwa nini? Brooders. Za kubrood. Sasa wakanunua mayai, wajitolee wao wenyewe. Wewe handu urauga ni kwirutira kuma gitina. Kwa sababu inawezekana yule amekuletea sio zuri. Wakatoa hapo vifaranga vifaranga. Nini? Mmoja akameamka akakuta zote zinainua miguu juu. Zote. Sasa kile kilimaliza ni kuwekewa duka ya nguo. Kaisha. Akamwambia unajua nitakuwekea chuma. Unajua chuma huwezi kula. Sasa nitakuwekea hardware. Akakusanya pesa, akamwekea hardware kubwa. Nakwambia hata leo hajui hiyo hardware ilienda aje. Ikaisha. Kwa sababu kile anafanya sio shida yake. Kuna strong man kwao wa kumaliza kila kazi ya mikono yao. Kuna barrenness, kuna spirit ya kumaliza. Bwana asifiwe sana. Na wakati tulianza kudeal na hiyo roho, tukadeal na hiyo roho. Sasa aliweka katika kazi kadogo, juzi kaviatu, kakaanza kuinuka, akaweza kuweka nguo. Unajua mzee wake hajaokoka alisema ni wagire akili we. Umepata akili. Na hajui. Jameni nyinyi ambao umeelewa, ni lazima udeal na hiyo stronghold ya kwenu. Hata kama mzee atasema ni wakati umepata akili, ujue ni stronghold umeangusha. Bwana asifiwe. Mwingine anafikiri sasa hadi wewe utakula aje? Na inaisha. Si unaona hiyo stronghold, strongman lazima tudeal na yeye. Nataka nikuambie siku ya leo katika jina la Yesu. Deal na stronghold ya kwenu. Jua stronghold ya kwetu ni hii. Hata hii stronghold ya makesi unakuta kesi zilianza. Unajua inaweza anza fani. Kijana akaduka msichana mimba, akaruka hiyo mimba, akapelekwa kwa chifu. Sasa hiyo familia yenu inashindaka na nini? Na tukie sasa mmegraduate, mko Supreme Court. Mko Supreme Court. Lakini ilianza huko. Stronghold haianzaki hapa. Ati sasa utukuone Supreme Court. Ulianza kwa chifu. Tukiuria mundu kari atia kwa chifu. Wewe no utakatifu wa guthie kwa Supreme Court. Bwana asifiwe. Unaanza kwa chifu ama kwa mzee wa nyumba kumi. Mna kesi hapo. Hiyo mbegu inaenda ikikua, ikikua.
Kama hamutadeal nayo, utaelekea Supreme Court. Tutakuwa tukionaga wewe kwa gazeti. Yule mama alinyang'anya nyumba yake. Sasa wananyang'anya mjane nyumba kwa nini? Na kumbe ni strong man ya kwenu ulikataa kufanya nini? Kudeal nayo, deal na hiyo roho. Deal nayo katika jina la Bwana. Wale wachawi wako kwenu, deal na wao. Bwana asifiwe. Deal na hao wachawi wadogo. Deal na hiyo strong man ambayo imeinuka kwenu. Kama ni roho ya kunyang'anya vitu vya wenyewe, deal nayo. Ifuke. Unakuta ati fulani amenyang'anywa, huyu mwingine amenyang'anya, huyu mwingine amenyang'anya. Unakuta hiyo roho inasambaza kila mahali. Tusimame katika jina la Bwana. Masifu gospel worship wote kwa neema ya Mungu.